E bwana, tunafahamu stori iliyopo hivi sasa kwenye swala la entertainment, kwenye mashindano yanayofanyika ya burudani, tunazungumzia Bongo Star Search BSS. BSS yamekuwa ni mashindano ambayo yanakuwa yakifanya poa sana toka miaka ya nyuma mpaka hivi sasa. Sasa siku za nyuma hapo, wiki iliyopita, kulikuwa na mashindano ambayo yalikuwa yakiendelea na kuna mwanadada mmoja ambaye anaitwa Tila JB. Huyu Tila bwana ni msanii ambaye of course ni bado ni underground, anafanya poa, lakini ana asili ya London, amewahi kuishi London, pia ni Mtanzania ambaye yupo hapa sasa hivi Tanzania. Sasa huyu mwanadada alienda kwenye mashindano yale, na baada ya kuingia pale kama judges vile wakawa hawaja support kile ambacho anakifanya, lakini watu wakawa wamereact kuhusiana na hiyo issue. Na kitu ambacho kiliwafanya watu wa react ni kwamba hakupewa muda wa kuweza kuonyesha talenti yake, yani pale tu alipoongea wakamjaji na hawakumpa nafasi ya kuweza kusikiliza kile ambacho yupo nacho, na baadhi ya watu wakaamua kucomment wakasema kwamba majudges wamezingua, majudges wamekosea kwa sababu alichokifanya yule bidada hakupewa muda ambao ungeweza kutosheleza yeye kuonyesha talenti yake. Na watu wengi wakasema kwamba wangekuwa wao wana uwezo wa kuwa majaji, wangempa nafasi, wangempa time ambayo angeweza kuonyesha talenti yake vizuri. Unajua, ukienda kwenye mashindano kuna ile kupanic na nini. Sasa ile dakika ya kwanza ukimjaji mtu unakuwa tayari ushamtoa kwenye concentration. Na kitu ambacho mimi naweza nikasema yule bidada of course ana talent, talent anayo, na ukiangalia hata kwenye Instagram yake ana nyimbo zake ambazo ameshazitoa. Na of course mimi Tila nikwambie tu kwamba kuna nyimbo yako moja inaitwa Wrong, ile nyimbo ni kali sana, I'm a big fan of you. Ana nyimbo nyingi sana ambazo amezitoa yeye, japokuwa ni za kawaida, but ana nyimbo zake kali ambazo amezifanya. Kwa hiyo inaonyesha kwamba akipewa time, akipewa management, anaweza akafanya kitu ambacho kiko poa na kikawa kiko fresh zaidi. Sasa before kumekuwa na wasanii wengine ambao wameenda kwenye mashindano kama haya, tunafahamu hata wanamuziki wa kike ambao wanafanya poa sasa hivi, namzungumzia Nandy, Zuchu, Zuhura mwenyewe pia walishawahi kupita kwenye mashindano, hata Harmonize mwenyewe alishawahi kupita. Kwa hiyo hii inaonyesha namna ambavyo wale wasanii wakiwa disappointed kule kwenye yale mashindano, kwa mfano kama huyu Tila sasa hivi yuko disappointed, amezinguliwa kwenye yale mashindano, lakini ndiyo nafasi ambayo imemfanya yeye akaonekana kwa watu, ndiyo nafasi ambayo imemfanya yeye amekuwa star hivi sasa. Kwa hiyo kuna namna fulani hivi sawa wanakuwa wamezingua, lakini kuna namna wanahusika kuwapush wasanii. Hata Harmonize pia alikataliwa kwenye yale mashindano, lakini hiyo ilimpa nafasi ya yeye kuweza kuwa hapo alipo, na akaongeza jitihada na kupambana na mpaka amefika sehemu ambayo yupo hapo hivi hivi sasa. E bwana, huyu Tila tunatakiwa kumwangalia vizuri sana. Ana talent ya kutosha, ana sound fulani hivi ambayo sikiliza sound zake anavyopita mle ndani. E bwana, ana kwanza mistari yake anavyoiandika, yani kama afrobeat fulani hivi, lakini ni bongo flavor ambayo imetulia. E bwana, big shout kwako Tila na more blessings kwako. Tutegemee kipaji kikubwa kutoka hapa. Kama kuna wawekezaji kwenye muziki, kama kuna record label, hichi hapa ni kipaji ambacho kimepoa kabisa. Msiwalaumu sana majudges, pengine wao wamekuwa ni nafasi ya kumfungulia njia mwanadada Tila. Mimi naitwa Brother Mento na hii hapa ni CWB Cawabe Media. Hii hapa ilikuwa ni Entertainment Corner.